Hapa sasa nimekuamini na tumeenda vizuri kabisa kutokana na ahadi yetu tuliyokubaliana. Umenipa mali nyingi na utajiri. Hakika sikutarajia. Nimelala maskini na mkatajiri. Hivi ninavyokuambia nilimkimbia mume kwa sababu hana hela. Sasa hapa kwa sababu giza lishaingia, ngoja nifiche hizi dhahabu. Nazificha huku huku porini kwa sababu nikisema nirudi nazo watu wakiziona wataniwinda, ila hela naondoka nazo. Dhahabu zangu nazificha huku huku. Tunajua watu wawili tu, hakuna mtu mwingine. Usije ukanigeuka.
Zinduna, unataka kumaanisha kuwa huniamini? Unahisi kwamba ukizificha hizo dhahabu nitakuja kuziiba? Hapana. Mimi ninao uwezo wa kutengeneza dhahabu nyingi sana, lakini hili jambo lina ukomo na kuna nguvu kubwa sana ninayotumia kwa kuyafanya hayo. Lakini siku moja nitakueleza zaidi siri nyingi kunihusu. Nafikiri tungetafuta kwanza sehemu ya kupumzika, kwani nimechoka sana.
Mwenzangu, mambo ya hela hayana udhamana. We cha msingi geukia huko kwanza nizifiche. Nikimaliza utatani araundi. Mwenzangu, kwenye hela mimi simwaminigi babangu wala mamangu. Yaani hela kitu kingine. Sasa sembuse hizi dhahabu jamani. Siri ya mtu mmoja akiwa wa pili sio siri. Geukia huko. Nikimaliza utarudi tena huku. Halafu kwanza inabidi tuondoke twende nyumbani. Ila sasa tukifika nyumbani kuna kitu inatakiwa uweke akilini. Mama akikuuliza we nani, mwambie mimi mchumba wako. Akikuojioji sana we niachie mimi. Kwa sababu ukisema tu rafiki yangu, tukikaa pale wataanza kuleta hila zao. Sasa alafu pia tuna mali, wakituzingua tunauza dhahabu, tunajenga mjumba. Mjumba kama mwekalu. Tunaoana.
Mwenyekiti, wale ni wezi, na ndio maana nimekuita washuhudie. Lakini kilichonishangaza, wapo pale na dhahabu, na yule mwanamke ameenda kuzichimbia pale na kuzificha. Sijui hata malengo yao ni nini. Nikaona nisiamue jambo peke yangu, nikushirikishe mkuu wangu. Yaani leo toka kumekucha, mkono wangu ulikuwa unawasha kweli kweli. Huu mkono wa kushoto ulikuwa unawasha, sijawahi kuona. Maana jana nilikuwa nawashwa na kalio la kushoto, nikasema labda kuna mambo tunataka kuleteana ya kihuni. Unajua si wachawi watu wa kutaka kupimana. Sasa nikasema kama kuna mtu ananipima basi nitakuja kumuonyesha kubwa. Ni so mzembe hivyo. Leo nashangaa kumekucha unawasha mkono. Kumbe kulikuwa na bahati hapa ya kukutana na dhahabu. Sasa tusubiri waondoke ili tukajitwalia yale madhahabu yote na kisha iwe mali yetu kuanzia sasa.
Ama kweli ukistaajabu ya Baba Levo utakutana na ya Doto Magari. Vipi Bwashe, mbona umevaa hereni na sketi wakati wewe ni mtoto wa kiume kweli?
We nawe umeniita hapa uongee vitu vya maana. Mambo ya kufa kwangu we na kuhusu nini? Mtu na mawazo yangu, hizi nguo za mke wangu wewe. Mke wangu ameniacha na huzuni kweli kweli. Sasa kisaikolojia inabidi hapa nitumie akili ili nisije nikajinyonga. Inabidi nijisweshe vitu ambavyo nilikuwa navionaona kwake, nivitumie mimi mwenyewe, yani nijipende mwenyewe. Unaambiwa usipopendwa na mtu, jipende mwenyewe. Useme shida yako, wache kuchunguzana chunguzana.
Aisee Bwashe, tatizo langu na lako linafanana. Mimi mwenyewe naongea na wewe hapa, Chaunabe ameondoka nyumbani, amenikimbia kwa kebei na dharau na kuniacha pale nikiwa kama mtu mjinga, majirani wakinisomea na kunizoza. Sasa kama imetokea hivyo, mimi na wewe inabidi letu liwe moja, tukapambanie ndoa zetu, kwa sababu kuishi na upweke nako ni kitu kibaya. Inabidi na wewe sasa uonyeshe ushirikiano. Nikisema kama hapo kiba, unamalizia kitu kibaya. Tumeelewana Bwashe?
Awe nawe hapo tutachanganya na sasa hapo. We kauli moja tunaongeaje watu wawili? Wewe Mimi niongee kitu kimoja iko vipi? We ongea vitu vya maana unyonge. Kauli moja tunaiongea mara mbili, useme kwani mchezo wa mapenzi kwamba ukienda mara moja utazalaulika. We vipi? Ongea kitu cha maana kilichokuleta, maana hata hadi sasa hivi sijakuelewa. Kumbe na wewe umeachika. Hawa watoto vipi? Wametuacha kwa pamoja na tumewaoa siku zinafanana. Au mimi na wewe nyota zetu na wale zitakuwa zinaingiliana. Wewe una nyota gani mwenzangu?
Hayo mambo ya nyota, utabiri na ubashiri, uliri na ulimbo.
We angalia na wewe usije ukatukana mambo yako ya kuongea unakatisha katisha. Eti ulili na ulimbo. Ulimbo za choni.
Siwezi kuendelea kutumika kingono bila ridhaa yangu. Mkuu hanitendei haki. Ni lazima nikamtafute Balanda alipo. Popote atakapokuwa, nami nitaishi huko. Na nikajiridhishe ikiwa kama amekufa, basi nijue moja mpenzi wangu amefariki. Ingawaje najua nitaumia sana, ila siwezi kuendelea kuishi pangoni. Ni lazima nitoke. Lakini binadamu akiniona anaweza kaniua. Nitafanya nini? Ndiyo, nimeshapata namna. Lazima nihakikishe najificha hadi pale nitapomuona Balanda.
Huwezi kutoroka katika himaya yetu sisi nyoka, na kamwe huwezi kukimbia mkono wa mkuu. Nimefika hapa kwa ajili ya kukuzuia yote unayotaka kufanya. Ni lazima ukubali kuolewa na mkubwa wetu cha usiku. Kamwe huwezi kutotoroka.